Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imesema kuwa imesikitishwa na madai ya kamati kuu ya Jubilee iliyokosoa namna usajili wa kura unavyoendelea kote nchini. Tume hiyo kupitia kwa taarifa kwa vyombo vya habari imewaonya wanasiasa dhidi ya kuwapotosha wananchi katika mchakato unaoendelea sasa. Awali chama cha Jubilee kupitia kwa Raphael Tuju ilidai kwamba inatilia shaka utendakazi wa mwenyekiti na afisa mkuu mtendaji wa tume ya IEBC kwa hofu kwamba huenda wawili hao wakaonyesha mapendeleo ya kisiasa. Msimamizi wa kamati ya mikakati ya chama cha Jubilee Raphael Tuju amewataka Ezra Chiloba na Wafula Chebukati kuwa maafisa wakuu wawili wa IEBC ambao wanatoka katika maeneo ya upinzani.
It is in the public domain that there is a credibility challenge for the IEBC because of the history of IEBC, and even the new team led by Mr. Chebukati and Mr. Chiloba has got credibility issues, especially in some of our strongholds, because they are seen to be coming from areas that are essentially called NASA ODM. That is in the public domain. But how can somebody come with an ID which reads 000001, and anybody who has any perspective would know that that is former President Daniel Arap Moi's ID card number, and somehow still continue to register such a person? Now, with those type of mistakes, the problem lies squarely in the doorstep of IEBC, and they have to come clean on those issues.